Vipi ndugu yangu?
Fresh mjomba.
Umezaliwa mkoa gani?
Mimi nimezaliwa Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Yes.
Yes, sawa.
Mjomba wewe umekulia wapi?
Mimi nimekulia Magomeni, Mwembe Chai.
Magomeni.
Una watoto wangapi?
Na mtoto mmoja.
Una mtoto mmoja. Sawa sawa.
Ukiwa nyumbani mjomba unapenda kufanya nini?
Nikiwa nyumbani napenda sana kukaa na familia yangu na kucheza PlayStation.
Mjomba mtu wa game.
Umesoma shule gani ya msingi?
Mimi nimesoma shule ya msingi Uhuru Mchanganyiko.
Uhuru. Okay.
Swali gani hapa nilipige hapa mjomba hapa?
Okay, tuendelee na mimi sasa kama wewe bado. Yes, bado. Yes, bado.
Haya mjomba.
Tuendelee. Umeshaachwa mara ngapi yani katika mazungumzo yako umeshaachwa mara ngapi?
Kuachwa nini mjomba gari?
Kuachwa na wapenzi.
Mjomba mimi sija kuachwa mjomba.
Hujawahi kuachwa?
Sija kuachwa mjomba. Kama mtu nishakuacha hapa useme nishakuacha. Mimi sija kuachwa mjomba.
Mjomba wewe huna. Ulishawahi kufumaniwa? Hata kwa message vile ulishawahi kufumaniwa labda kwa?
Sijawahi mjomba, sijawahi kufumaniwa mjomba.
Hujawahi. Kitu gani ambacho huwezi kukisahau yani katika maisha yako yani ya kawaida ukiacha na mpira? Yani kitu ambacho huwezi kukisahau, yani unaweza kukumbuka kikakupa huzuni au kikakupa furaha.
Kitu ambacho siwezi kukisahau. Kitu ambacho siwezi kukisahau, nilikuwa na blaza yangu mmoja. Blaza yangu alikuwa na flash, unajua flash zile.
Yes.
Sasa ile flash yake kuna siku aliiweka vibaya mwenyewe, sijui niseme hivyo. Sasa katika tafuta tafuta kuiona. Na mimi mule ndo nilikuwa kijana ambaye mjanja mjanja, kwa hiyo ikasemekana mimi ndo nimefanyaje, nimepita nayo.
Umechukua.
Mjomba nilikubali. Ile siku ile nilipigwa siku nzima. Afu baadaye jioni anakuja anatafuta nguo aende mazoezini, anakuja kuiona flash yake kwenye begi. Basi ndio hicho kitendo nikikumbukaga inaniuma tu. Nipeni hata swali nimuulize mjomba. Da.
Ye mwenyewe. Piga swali.
Mjomba ataniua. Mjomba ukiwa nyumbani unapenda kula nini?
Nikiwa nyumbani napenda kula, si unajua mimi Mzanzibari.
Naelewa mjomba vitu.
Kwanza vibaiti baiti lazima viwepo. Alafu napenda sana biriani, pilau. Mimi ndo mambo ambayo nayapenda nikiwa nyumbani.
Ngine nini?
Nini?
Bwana mjomba ndo kwanza wewe. Bwana kabisa mjomba.
Dakika mbili. Wewe uliza maswali.
Mjomba. Mjomba mpenzi wako wa kwanza kabisa ule wa kwanza ule mjomba ulimpatia wapi?
Mpenzi wangu wa kwanza, unajua ki toto. Nilikuwa niko Zanzibar. Zanzibar ndo mpenzi wangu wa kwanza ndo. Si unajua kukua kwenye ukuaji.
Kweli mjomba.
Yes. Ulivyoambiwa na mpenzi wako ana mimba ulijisikiaje mjomba? Au ulikubali au ulikataa?
Kwanza nilichanganyikiwa.
Yaani ulikubali tu haraka haraka poa?
Kwanza mjomba nilichanganyikiwa. Yaani sikukubali kwanza, nisema yaani sijui nisemeje, niliuliza kwanza hiyo mimba ya nani? Yaani nimeulizwa afu nimeulizwa ya nimeuliza na mimi tena ya nani?
Lazima ulize. Yaani nina mimba yako ya nani?
Afu mimi nimeuliza ya nani tena? Umeona sasa mjomba nilichanganyikiwa hapo, kwa hiyo nilichanganyikiwa.
Lakini unampenda mtoto wako?
Mjomba nampenda sana. Nampenda sana mwanangu.
Niulize.
Swali lingine mjomba. Tende. Mjomba leo ataniua. Mjomba ana maswali mimi hata sina.
Niendelee.
Mjomba endelea. Bwana nikumbuke.
Ukiwa barabarani najua una gari, ukikamatwa na trafiki, kitu cha kwanza yani kujielezea ni nini?
Kwanza mjomba nitajitahidi kwanza traffic kwanza nimsogeze pembeni kwanza ili tuongee kifamilia kwanza. Nimwambie kwanza. Kwanza cha kwanza kabisa lazima nijitambulishe. Afande mimi bwana ni mzaji wa Simba.
Mimi fulani.
Una YouTube wewe afande? Cha kwanza. Afande kwa mjanja mjanja tu ana simu. Mimi nimetoka hapo, yani kamati.
Umetoka. Ulishawahi kukamatwa mara ngapi na gari?
Mjomba mimi nakumbuka nimekamatwa mara moja juzi tu hapo gerezani.
Ulishawahi kugonga mara ngapi gari yako?
Nakumbuka nimechuna tu mara moja getini. Sababu geti langu mimi lazima urudi nyuma, yani huwezi kwenda tu kaingia. Ndio nakumbuka nilichuna mara moja tu.
Hapa unasema ndio au sio? Ukiambiwa usitumie gari utaweza?
Hapana.
Uwezi.
Siwezi. Sio.
Ulishawahi kumfundisha mtu gari?
Ndio.
Mara ya mwisho. Baby, ndani lini?
Sijaelewa mjomba.
Ndani lini? Mara ya mwisho.
Bwana sikumbuki.
Ulishawahi kuchiti mara ngapi mpenzi wako?
Mjomba. Kwa hiyo dakika hazijaisha, maswali bado hayajaisha.
Sema ukweli. Sema ukweli.
Msema mjomba?
Ulishawahi kuchiti mara ngapi mpenzi wako?
Da. Kiukweli mimi sijawahi kuchiti. Popote alipo ananisikia mimi sijawahi kuchiti mimi.
Hujawahi kuchiti.
Sijawahi mjomba.
Wewe mtoto wa ngapi kwenu?
Mimi mtoto wa pili katika familia ya watoto watatu wa baba mmoja mama mmoja.
Mtoto wa pili.
Mimi mtoto wa pili.
Unajua katika familia zote mnakuwa mnapendana ndugu, lakini kuna mtu mmoja, ndugu mmoja tu ambaye wewe unakuwa unamuelewa. Yupo katika ndugu zako wote ambao na yani huyu sana, yani huyu kidonda huyu.
Yaani katika sisi watoto watatu
Huyu kaka niko sehemu fulani nataka vipi, huyu unatuma. Tofauti na wengine unaweza kumwambia sawa dogo subiri hemu.
Mjomba, huyo mdogo wangu wa mwisho, huyo mdogo wangu mwisho wa kiume, dada yangu.
Ulishawahi kutegemewa kwenu?
Mjomba nishawahi mjomba. Tegemea.
Maswali yameisha au bado?
Mjomba. Mjomba. Mjomba, mjomba, kwa nini ulifuga rasta mjomba?
Maswali madogo ujue. Kwa sababu unapenda. Yaani majibu madogo.
Nipe swali basi. Nipe swali moja mjomba.
Kwa sababu unapenda.
Mjomba, kwa nini uliamua kununua gari mbili, Forester na BM?
BM ni kama gift ambayo nimepewa. Ila Forester ndo nimenunua mwenyewe.
Sawa sawa.
Tayari.
Sawa.
Dakika zimeisha na.